Bwana Cedric Kaze, kocha wa Yanga, anasema hivi: ni muhimu sana katika zile nafasi chache ambazo timu inatengeneza ni lazima tutumie kwa usahihi kwa ajili ya kuwa na uhakika wa kuweza kupata alama tatu katika kila mchezo. Ni muhimu sana katika nafasi chache ambazo timu inazitengeneza lazima tuzitumie kwa usahihi kwa ajili ya kuwa na uhakika wa kuweza kupata alama tatu katika kila mchezo, huku Michael Sarpong pamoja na Yacouba Songne wakiwa wamejumuishwa kwenye hili kwa sababu ndio wachezaji wanaocheza katika nafasi ya ushambuliaji au kule mbele, na kazi yao kuweza kuhakikisha kwamba kila nafasi inayotengenezwa basi waongeze umakini waweze kupachika mabao mengi zaidi. Na taarifa hii na vitu vingi pia ambavyo nitakufahamisha, karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, muhimu sana kuweza kufanya hivyo kama bado hujafanya hivyo, au wewe ni mgeni au kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Utaratibu wetu ni rahisi sana, na ukishajiunga kwa kusubscribe manake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha na rafiki yako, familia ikawa kubwa zaidi ya hapa tulipo. Na pia nikukumbushe uweze kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram Voice Kitaa TV. Hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Eva kwenye Twitter pamoja na Instagram peke yake, andika REALBOYEVA, unaunganisha inasomeka Real Boy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Sasa kwenye taarifa nilionayo ni kuhusiana na washambuliaji wa kocha Cedric Kaze. Hapa namzungumzia Michael Sarpong, lakini pia Yacouba Songne na wengine ambao wanaunda safu ya ushambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga ama ndani ya timu hiyo. Kocha Cedric Kaze imebidi sasa aweze kuongeza majukumu zaidi au amewaongezea majukumu makubwa washambuliaji wake Michael Sarpong pamoja na Yacouba Songne ya kuwa makini katika kuweza kufunga mabao ambayo yatawapa alama tatu hasa kwenye michezo ambayo wataicheza nje ya jiji hili la Dar es Salaam. Na Kaze ameongeza kwamba washambuliaji hao wanatakiwa kuwa makini na nafasi hizo kwa sababu viwanja vingi vya mikoani haviwapi nafasi ya kuweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi za kuweza kufunga ama kuweza kupachika mabao mengi zaidi, pengine tofauti na baadhi ya viwanja, ukitaja kiwanja kama cha hapa kwa Mkapa lakini Uhuru, lakini huko viwanja vya mikoani kidogo kumekuwa na changamoto hiyo. Kocha Kaze ameweka wazi kuhusiana na hilo na amesema kwamba zoezi wataanza nalo katika michezo inayofuata na hasa katika michezo atakayoenda kucheza mikoani ili kuwa na uhakika wa kuweza kupata alama tatu, si kubahatisha, yani si kwa bahati bahati, manake iwe ni uhakika kuweza kuondoka na alama tatu katika kila mchezo. Kaze na mnukuu anasema hivi: unajua mkoani kule viwanja havina ubora mzuri, kwa hiyo inafanya nafasi ya kutengeneza mashambulizi mengi kwa wapinzani, ama inafaa nafikiri kuweza kutengeneza mashambulizi mengi zaidi kwa wapinzani. Hivyo ni muhimu sana katika zile nafasi chache ambazo timu itatengeneza, ni lazima tutumie kwa usahihi kwa ajili ya kuwa na uhakika wa kupata alama tatu kwenye michezo hiyo. Tukishindwa kufanya hivyo, inatuweka kwenye mazingira magumu sana ya kuweza kupata kile ambacho tunakitaka. Hivyo ni muhimu kwa wachezaji wangu kuweza kuzingatia hilo. Nafikiri ujumbe moja kwa moja ni wa Michael Sarpong, lakini pia Yacouba Songne, Ditram Nchimbi na nyota wengine wa Yanga ambao wamekuwa wakicheza katika nafasi ya ushambuliaji ama wamekuwa wakicheza pale juu kabisa. Kazi yao ni kuweza kuhakikisha kwamba kila nafasi ambazo zinatengenezwa ama kila ambapo wanapata nafasi basi wanaitumia na si kuiacha. Na Kaze amesisitiza zaidi kwamba huko viwanja vya mikoani kidogo ndiko watakapoongeza bidii zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya hivyo kwa sababu ya ugumu wa viwanja ambavyo wanakutana navyo ama kwa namna ya viwanja vilivyo, hivyo kumekuwa na changamoto. Kwa hiyo kama watashindwa kuweza kutumia nafasi hizo, manake ni kwamba viwanja vingi vya nje ya jiji la Dar es Salaam wanaweza kushindwa kupata matokeo. Sasa ili hicho kisitokee, basi wanatakiwa kuweza kujituma zaidi na kuongeza jitihada za kuweza kupachika mabao mengi zaidi na kuweza kuondoka na alama tatu popote pale ambapo watakuwa wanacheza. Yani haijalishi wapo nyumbani ama wapo ugenini, ili mradi ni mchezo unachezwa, basi alama tatu ni muhimu pia kwao kuweza kuondoka nazo. Michael Sarpong nafikiri amefikisha sasa idadi ya mabao hayazidi matatu tangu alivyoweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo safu ya ushambuliaji ya Yanga bado haijawa na makali kivile, licha ya kwamba wana wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kwamba ni daraja A, hasa katika safu hiyo ya ushambuliaji, mtu kama Yacouba Sogne ambaye mpaka hivi sasa pia ana bao moja kwenye ligi kuu nafikiri, tangu alivyoweza kuweza kujiunga na kikosi hicho. Kwa hiyo bado kuna kitu wanatakiwa kuweza kukifanya kikubwa zaidi ya hiki ambacho wameshakwisha kuweza kukifanya, japokuwa kwamba bado ligi ndio iko mzunguko wa 10, lakini hii si sababu ya wao kusema kwamba bado kuna michezo mingi. Kila siku watasema kwamba bado kuna michezo mingi, na badala yake wanakuwa wanapotea katika malengo ambayo wamejiwekea. Na ikumbuke kwa msimu huu nafikiri malengo makubwa ya Yanga ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu. Sasa kama watashindwa kuweza kutumia nafasi ambazo wanazipata, manake ni kwamba watashindwa hata huo ubingwa kuupata wanaozungumzia. Big up sana kwa Saidu Said Side, lakini pia big up kwa Darweshi Haj, anasema sawa. Lakini pia big up sana kwa Paul Birundula, anasema Simba hamna ubora wowote, mnahangaika tu, ubora wenu ni maneno tu, acheni lawama, chezeni mpira. Ndivyo ambavyo ameandika Paul Birundula, ndivyo ambavyo anafahamika hivyo. Lakini pia big up sana kwa MC Yuda Cisco, lakini pia big up sana kwa Ramsey Hashim. Ujumbe wako ni mrefu sana, lakini big up sana kwako. Big up nyingine kwa Rashid White. Lakini kwa sasa nimalizie na Petro Mwalongo, Sauda 123, Papli Gwanda, AK Patrick Dominic Zaruna Mwanajimba, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi. Wacha nivute pumzi.
Wape salamu.